إن الأبرار لفي نعيم على الأرائك ينظرون تعرف في وجوههم نضرة النعيم يسقون من رحيق مختوم ختامه مسك وفي ذلك فليتنافس المتنافسون.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Maa silsila mpya inaitwa Manazilul Abrar na Ramadhani 2026 insha Allah. Subhanallah, hii dunia siku zake zitaisha, subhanallah, na kila mtu anayo time yake. Allah azza wa jalla kamjalia toka alivyozaliwa ndo ataondoka. Na Allah azza wa jalla anasema faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Na hamna kitu utakifanya katika hii dunia kama siku ile utaondoka katika hii dunia na uonane na Rabbil Alamin, kama Allah azza wa jalla alivyosema katika surati Ali Imran, watawaffana ma'al abrar, tufe tuwe na watu wale la abrar. Hii dua walitaja hawa al-abrar katika surati Ali Imran na Rabbil Alamin kaiweka watawaffana ma'al abrar. Tayib, Allah azza wa jalla kataja jina ya al-abrar katika pahali tano fi al-Quran al-Karim, fi surati Ali Imran na katika surati al-Insan na surati al-Infitar na surati al-Mutaffifin katika pahali pawili. Njoni tusikilize al-ayat katika surat al-Insan.
إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا.
Tayib, nini maana albir, al-abrar? Al-abrar maana yake watu wengi wanaitwa abrar na mtu mmoja anaitwa bar. Na albar, tukisema albar, yule mtu tukisema fulan bar, yani yule mtu ana yuko kweli katika relation yake na Rabbil Alamin. Allah Azza wa Jal anasema kwa ahli aljanna, wakiingia ahli aljanna anasema watazungumza pamoja, kisha wanakumbuka duniani, wanasema inna kunna nad'uhu min qabl innahu huwa albarru rahim. Yani kabla tulikuwa tunamuomba duniani nani? Allah Azza wa Jal. Wakaichukua jina ya Allah albar, Allah anaitwa albar arrahim. Tab, kwa nini jina ya Allah albar? Wanasema albar maana yake yule mtu ihsani yake kubwa sana, na anatoa na ana huruma sana na ana ukweli subhana wa ta'ala, na akikwambia kitu atakifanya. Waman asdaqu min Allahi qila. Tab, tukisema yule mtu bani adam bar, fulan bar, au hawa abrar, yani wale wanapitiza, wanatimiza ahdi zao na Rabbil Alamin kufanya taa, na wanatimiza ahdi zao kuangalia watu wa Allah wa ibadi rabbil alamin wanawaangalia. Subhanallah. Tab, kalimat albir, tukisema albir, jina la bir manake hili jina ihsani kubwa, kila aina ya ihsani, ihsan kwa watu, taa ya rabbil alamin, ukweli, imani, na kila ukiongeza ihsani kuwafanyia watu wale karibu, family au watu wote. Na ihsan hii ضد yani aluquq au alfujur, yule mtu fajir yule hana ihsani. Taib, katika lugha ya Kiarabu tukisema albir yani khair, khairi kubwa, na tukisema na maana yake pia ile kheri inaendelea, na pia ile kheri inaendelea na ukweli as-sidq. Na katika al-istilah yani unazo akhlaqi, kila akhlaqi nzuri we unayo, na unaendelea na unafanya na unaongeza kila mara katika taa. Taa ile inaonekana na taa ile ndani ya moyo. Taib, tutakuja kuona katika Surat al-Baqara Allah Azza wa Jal kaweka ihsani zote na kheri zote katika hadhihi al-aya. Allah Azza wa Jal anasema laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna albirra man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikata wal kitaba wan nabiyina wa ata al-mala ala hubbihi dhawi al-qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilina wa fi ar-riqab wa aqama as-salata wa ata az-zakata wal mufuna bi'ahdihim idha ahadu والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون. Tunaanza albir. Laisa albir, albir neno inajulikana kwa yani kheri kubwa, subhanallah. Na pia Waarabu wanasema albar, wakisema ruhna albar, tunienda albar, yani tunienda pahali albar, yani kama tunienda sahra, ya wanaenda wanaweka mahema yao hii muqabil albahr. Albar yani kama mkisema bara, bara hamna bahari pahali, ndio hii. Kwa nini tabi inaitwa albar? Kwa sababu kubwa, subhanallah, na inaendelea inaendelea hii ardhi. Na pia Waarabu wanaita ngano wanaita albur. Albur wanasema kwa nini? Kwa sababu manufaa zake nyingi ngano na faida zake nyingi. Na katika majina ya Allah Azza wa Jal albar, albar innahu huwa albarru rahim. Kwa nini? Kwa sababu anashusha fadhila yake na ihsani yake kwa watu na neema zake hazishi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana la dhalumun kafar. Na pia anakujazi, anakupa thawabu kwa hasana ndogo unifanya, lakini anakupa thawabu kubwa na anakusameh kwa madhambi makubwa makubwa. Na ndo hivi anaitwa albar, innahu huwa albarru rahim. Na albar pia inaendelea ihsani yake na mapenzi yake, subhanallah. Ndo hivi Allah Azza wa Jal katika hii Surat al-Baqara sasa hivi naisoma, laysa albirru an tuwallu wujuhakum, yani Allah Azza wa Jal anawaambia bir hii kheri na hii ihsani sio kupeleka uso wako mashariki na magharibi. Subhanallah, laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib, yani manake ilivyobadilishwa qibla kutoka Masjid al-Aqsa ila al-Kaaba muda ya miaka mitatu katika al-Hijra na baada al-Hijra yani miezi 16. Allah Azza wa Jalla anawaambia hii sio bir kupeleka uso wako mashariki na magharibi, walakin albir. Nini albir? Allah anatufundisha nini maana albir. Uamin kwanza kwa Allah Azza wa Jalla na al-yawm al-akhir na al-malaika na al-kitab na an-nabiyin. Hii ndo albir ya kwanza, uwe una imani billah Azza wa Jalla na siku ya Kiyama na malaika na alkitab alquran alkarim na manabii. Hii bir inaitwa bir ya alaqida, bir inakuwa ndani ya moyo. Kisha Allah Azza wa Jalla kataja bir ya mali, wa ata almala, katoa mali yake, Na mapenzi watu nani wa karibu, dhawil qurba, familia karibu, na yatama, mayatima, na maskini, maskini, na ibn sabil, yule msafiri anakuja hana mali kakatika katika nchi yake, wasailin, na mtu yote anaomba, wa fi riqab, wale maabid. Hawa watu albar hawachagui, wanatoa pesa zao kwa watu wote, hamchagui huyu nitampa huyu simpi, la, anatoa hiyo. Kisha Allah azza wa jal kataja bir ya shaira, yani ibada, aqama salat, kafanya sala, ata zakat, katoa zaka, kisha akataja bir ya nini? Ya akhlaq, alqiyam na alakhlaq, akasema walmufuna biahdihim idha ahadu, wale wakitoa ahdi wanaitimiza. Kisha akasema wasabirin, wanasubiri, fil ba'sa, katika umaskini na ufakiri wanasubiri, wadhara, katika maradhi, wa hina albas, katika time ya vita inakuwa hofu. Kisha Allah kawasifu kasema ulaika alladhina sadaqu, hawa watu wa ukweli, wa ulaika humul muttaqun, na hawa ndo almuttaqun. Subhanallah. Na pia albir daima inakuja katika Alqurani Karim inashikana na taqwa. Allah azza wa jalla anasema an tabarru wa tattaqu, na pia akasema wataawanu ala albirri wattaqwa. Tab, nini maana taqwa? Attaqwa yani kujikinga nafsi yako kwa adhabu ya Allah azza wa jalla, kwa kufanya amri zake na kuacha maasi. Na albir pia ihsani kwa watu, subhanallah. Na pia inakuja hili jina katika lugha na katika dini pia kwa maana yule mtu ana akhlaq zake nzuri. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema albir husnul khuluq, albir yani yule mtu ana akhlaq nzuri. Na pia inakuja katika maana nyingine fi alhadith maana ya tumanina, kasema albir matma'anna ilayhi an-nafs. Albir yani ile nafsi inakuwa inapumzika na inayo amana katika ile kitu na inayo sakina. Na pia subhanallah inakuja kwa maana ya ukweli. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna sidq, ukweli inapeleka katika albir, na albir inapeleka katika aljanna. Na pia subhanallah inakuja kwa maana ya ibada. Alibada ile safi, ibada haijafanywa any kosa katika ile ibada, haijafanya dhambi. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema alhajju almabrur, haji ile safi haijakuwa inayo madhambi au haijafanywa kwa maneno mabaya au bishana au chochote, kaifanya sawa sawa haji yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alhajju almabrur laysa lahu jazaa illa aljanna, haina jazaa illa nini? Aljanna. Na pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema innal abarra albir, yani ile bir kubwa, yule mtu babake kafa au mamake ana husiana na wale marafiki za baba yake na mamake baada walivyokufa. Na ajal anwa albir, ile bir kubwa sana, ihsani kwa wazee wetu baba na mama, subhanallah. Na subhanallah, kwa nini? Kwa sababu birri alwalidain, tukisema birri alwalidain yani haina mwisho, unafanya ihsani, ile ihsani kubwa haina mwisho, unawatii, unawasikiliza, unakuwa rafiki yao, unakuwa nao, na hii ndo birri alwalidain. Na albir, birri alyamin, tukisema bar biyaminu, yani yule mtu kapia na akasema ile wadi, katimiza ile alivyoapia. Na albar jina katika jina ya Allah alhusna, yule anatushushia ihsani na anatutengeneza kwa maneno yetu na hali zetu, na anatuangalia katika dini zetu na dunia yetu. Na alabrar, wale watu mutii wa ukweli, wale wanichukua sifa zote za kheri na al-ihsan. Tayib, hapa tuniona Kuna bir kwa Islam, na bir katika iman, na bir katika insan, na bir katika watu wa ahli iman, na bir kwa ndugu, na bir katika nchi, na kubwa kubwa bir ile bir ya ubir dini yako. Vipi nitabir dini yangu? Vipi nitabir Islam? Kwanza nijue kama hii ukweli, chochote inanijia katika dini ni cheki, hal kweli, hal sio kweli, hal hii kweli Allah azza wa jalla kaisema, au nafata tu kwa sababu wazee wetu wanifata, au tabia zetu ndo zina si tabia zetu hivi, au familia yetu wanafanya hivi na si tunafata, wala Rabbil Alamin kasema na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na pia hali hii hadith kweli Mtume kaisema, au basi tu nikuja katika WhatsApp mimi nikaipeleka, au hii dua mathalan mara nyingine inakuja mimi naipeleka bila kuhakika. Lazima uhakiki hii bir kama kitu sawa sio sawa. Na pia nifanye nikinifikia ilmu nifatilize na niifanye, na pia niwafundishe wenzangu na niwaite, na pia nifahamu hukumu za dini na sharia zote. Pia Allah azza wa jalla anasema fi surati al-Insan, innal abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Inakuja fi al-Quran Karim maana mbili, mara utasoma al-abrar na mara utasoma al-barara. Allah azza wa jalla kachukua kawaita watu wale wanafanya khairi, wanafanya ihsani al-abrar, kwa sababu wao kidogo hawa watu. Kisha kacha jina ya al-barara kawaita al-malaika al-barara. Allah, kwa nini? Kwa sababu hawa wengi, hamna yani so kidogo. Subhanallah, kwa sababu watu Allah azza wa jalla anasema wama aktharu nnasi walau harasta bimuminin, so wengi wana imani. Na akasema waqalilun min ibadi ash-shakur, kidogo wale wanashukuru. Na pia ndio hivi kawaita abrar, yani katika wale watu kidogo, lakini malaika barara, wengi, hamna mmoja wao mbaya, wote sawa sawa. Allahu akbar. Mshafahamu sasa? Malaika wanaitwa barara, na watu wale wazuri na wana ihsani na mambo yao vitendo vyao vyote vizuri na amali yao yote nzuri wanaitwa al-abrar. Subhanallah. Fallah azza wa jal anataka al-abrar hawa. Nani hawa al-abrar? Hawa al-abrar wani birri Allah azza wa jal, yani wanifanya ukweli na Rabbil alamin, wani wawe karibu na yeye. Kwa nini? Kwa sababu wapate albir. Vipi wapate albir? Allah azza wa jalla anasema fi al-Quran al-Karim, lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun, hautapata albir hata utoe katika kitu ile unakipenda. Lan, hautapata, nafia. Tanalu albir, tanalu albir, maana albir hapa inakuja maana aljanna, hautapata aljanna. Na pia wanisema wengine maana ya thawabu ya albir. Na Ata kasema hautapata maqam, pahali ile kubwa ile inakupeleka katika huda na taqwa na inakufikisha katika albir. Yani maana hii aya maana yake hautafika nyinyi ya Waislamu mu'minin, hautafika albir. Albir ile uwe karibu na Rabbil Alamin kwa taa yako na ibada yako na taqwa yako, au hautapata aljanna ila utoe katika kile kitu unakipenda. Hii aya ilivyoshuka, lan tanalu albir, hamtapata albir mpaka utoe katika kile kitu unakipenda. Sayyidina Anas ibn Malik anasema alikuwa Sayyidina Abu Talha alikuwa na mali nyingi, tajiri, na alikuwa anapenda nayo bustani. Hii bustani ilikuwa inayo kisima inaitwa Birha, na ilikuwa ina karibu ya msikiti wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaingia na kunywa katika maji yake. Failivyoshuka hadhihi alaya lan tanalu albir, na yeye alikuwa anaipenda hii bustani yake, hata tunfiqu mimma tuhibbun. Abu Talha radhiallahu anhu kaja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ya Rasulullah, hii bustani yangu mimi naipenda, Na mimi naitoa lillah azza wa jal. Allahu akbar, sadaqa lillah, subhanallah. Tizame wapi utaiweka. Famtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia bakhin bakh, yani kafurahi sana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia bakhin bakh, yani kitu unipata kitu kikubwa sana thawabu. Kamfurahikia, akamwambia dha kamalun rabih, hii ndio biashara ini pasi. Allahu akbar. Akamwambia lakini iwache katika familia yako. Abu Talha radhiallahu an akaiwekea watoto wa ami yake, walikuwa na familia zake, walikuwa maskini, akawapa. Allahu akbar. Katoa hii mali, mali safi, mali kubwa, mali anaipenda, so mali mbaya. So unaenda kuchagua nguo ile mbaya ya zamani unaitoa, au unachagua chakula mwenyewe hauwezi kuila. Mara nyingine watu wanatoa tende mwenyewe hawezi kuila. Subhanallah. Chagua kile kitu kizuri kisafi mwenyewe unakipenda. Sayyidina Abdullah ibn Umar alikuwa anapenda sweet, sukari, akawa anaitoa. Wakamwambia kwa nini? Akasema kwa sababu mimi naipenda. Lan tanalu albirra hatta tunfiqu mimma tuhibbun. Kitu ile unakipenda unakitoa. Subhanallah, unatoa katika wakati yako, siha yako, ilmi yako, kuhudumia maskini na muhtaji. Kisha tunakuja katika surati Ali Imran. Allah azza wa jalla anasema lakini alladhina ittaqaw rabbahum, wale wanamtaqi Allah azza wa jalla wanayo nini? Lahum jannatun tajri min tahtiha al-anhar, wanayo jannat tajri min tahtiha al-anhar khalidina fiha nuzulan min indillah wama inda Allahi khairun lil abrar. Allahu akbar. Nini maana ittaqwa? Maanato hawa watu walikuwa wapi? Walikuwa duniani. Wanafanya nini? Wanajikinga kwa adhabu ya Allah azza wa jalla. Hawa almuttaqin waniogopa ghadhabu ya Allah azza wa jalla, wakajikinga kwa ghadhabu ya Allah na adhabu yake. Kwa hiyo walivyojikinga, waniwacha ghadhabu ya Allah mbali na adhabu yake mbali, wenyewe wanajikinga kufanya nini? Kufanya amal salih na kusikiliza amri za Allah azza wa jalla na kufanya taa na kuacha maasi na kufanya kila kitu Rabbil Alamin kakisema, na wawe mbali yani maasi na madhambi. Ndio hivi hawa wanijikinga, ndio hivyo wanaitwa nini? Muttaqin. Jaza yao nini? Thawabu yao nini? Jannat. Angalia jannat, so janna moja, jannat tajri min tahtiha al-anhar, ina maji anhar, subhanallah, ina nuzulan min indillah. Nini maana nuzul? Nuzul kwa lugha al-Arabia ile unamtayarishia mgeni. Vipi ukimtayarishia mgeni? Mgeni anakuja, utasema jamani, tushushe Allah dhiafa, tushushe ile dhiafa, tushushe chakula, tushushe viti, tushushe mito, tushushe, kwa sababu mgeni anakuja. Karama min Allah azza wa jalla. Allahu akbar. Lakini nani anaifanya hii? Nani anawatayarishia? Anawatayarishia ule hawa wageni wanakuja, Allah azza wa jalla. Takhayalu rabbil alamin. Leo ukienda kwa mfalme, mtakula kila aina ya vyakula na viti vizuri, mnakaa vizuri na mito na vitu na bustani na kila aina, sah wala musah? Kwa mfalme leo kila aina ya vyakula. Vipi Allah azza wa jalla yeye anasema yeye atawatayarishia. Allah nuzulan min indillah, yani yeye atawapa thawabu ya wama inda Allahi khairun lilabrar. Allahu akbar. Kawaita walivyoingia aljanna nini? Kwanza duniani wanaitwa muttaqun, akhira wakaingia aljanna wakaitwa nini? Alabrar. Ile Allah azza wa jalla anayo hii ndo kheri. Subhanallah, hamna kitu kheri kama ile inda Allah azza wa jalla. Hii dunia unavyoiona yote na furaha zake na mastarehe yake yote inaisha. Subhanallah, yote itaondoka kidogo hii dunia. Kwa nini? Kwa sababu al-abrar hawa almuttaqun, Allah azza wa jalla mwenyewe kawatarishia. Kisha tunakuja pia katika surati Ali Imran, Allah azza wa jalla anasema rabbana innana sami'na munadiyan yunadi lilimani an aminu birabbikum faamanna Rabbana faghfir lana dhunubana wa kaffir anna sayiatina wa tawaffana ma'al abrar. Allahu akbar. Kwanza walimwomba Allah azza wa jal kwa imani yao ile waniamin. Wanasema ya Rab, si tuniamin. Wanasema ya Rab, sisi tuniamin kwa kila kitu ulikileta. Ya Rab, tughfirie madhambi yetu, tughfirie yale makubwa na madogo, na tuache tufe tuwe maa al-abrar, tuwe na wale al-abrar. Subhanallah. Taib, wafi vipi watakufa wote? La, kila mtu atakufa time yake. Hawa al-abrar wengine walikufa kabla miaka 100, wengine walikufa kabla miaka 1000. Kila mtu ana time yake ya kufa, walakin tufe tuwe nao. Allahu akbar. Yani tujalie tuwe katika maqam yao, ile martaba yao, pahali pao tuwe nao. Naangalia adab hawa wal-abrar, vipi wana adabu na Rabbil Alamin, wanijishusha nafsi yao wao wal-abrar, lakini hawajataka kujionyesha kama wao min al-abrar. Wanijishusha, wanasema labda sisi hatuko katika hawa al-abrar, ya Rabbi tujalie tuwe nao na tuwe katika martaba yao na pahali pao. Ndio hivyo wanasema tawaffana ma'al abrar, na hii kujishusha na tadhallul, subhanallah, na adabu na Allah azza wa jal katika dua. Yani tuhshur na siku ya Kiyama tujalie tuwe nao, na hii sifa ya kujishusha. Allah azza wa jal katika surati Al-Furqan anasema nini? Wa ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna wa idha khatabahum al-jahiluna qalu salama. Allahu akbar. Hawa al-abrar, inna al-abrara yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Mamzuj, wanakunywa siku ya fi aljanna hawa al-abrar katika glasi initiwa kafur. Nini maana kafur? Kafur yani maji ya kafur, lakini haya maji ina harufu nzuri sana na tamu, utamu wake wa ajabu nzuri sana. Allahu akbar. Allah azza wa jalla anasema kisha ainan yashrabu biha ibadullahi yufajirunaha tafjira. Ain, kisima au kiziwa, ina wanakunywa hawa ibadullah. Yufajirunaha tafjira, yani pahali popote wanataka kwenda, wanataka ije ichikiziwa, wanasema tunatamani sasa hivi iwe hapa, inakuja katika wanavokaa au katika palace zao. Allahu akbar. Vipi nichukuliwa katika Al-Quran? Waqalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a wafajjarna khilaluhuma nahra. Subhanallah. Kasema Mujahid, yufajirunaha tafjira, yani pahali popote wanataka kwenda katika aljanna wanaitamani inakuwa iko kwa kutamani basi inakuja. Tayib, Allah azza wa jalla anasema nini? Anasema yufuna bin nadr. Walikuwa wanafanya nini hawa watu hata wakapata hii thawab? Yufuna bin nadhr, nadhri yao, ahdi zao. Kwanza wanijifanyia ahdi baina yao na Allah inno watafanya taa na watafanya kila kitu sawa, kwa sababu wanamuogopa adhabu ya Allah azza wa jalla siku ya Kiyama. Wayakhafuna yawman, wanaogopa siku, kana sharruhu mustatira. Tayib, wanifanya nini tena? Wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira. Oneni ile ile aya katika surat al-Baqara. Subhanallah, ile ile hawa al-abrar laysa albir. Allah azza wa jalla anasema wa ata al-mala ala hubbihi dhawi al-qurba wal-yatama wal-masakin wa ibn as-sabil was-sa'ilin wa fi ar-riqab. Subhanallah. Hii awawa unaona laysa albir hapa nakufundisha nini albir, na hapa hawa washaingia aljanna, lakini wanaingia kwa nini? Kwa sababu wanitoa chakula ma ala hubbihim, yani wenyewe wanahitajia hichi chakula na wanakipenda. Lan tanalu albir, ona wenyewe wanakipenda. Lan tanalu albir, walikuwa wanakipenda na wakakitoa na wana haja nacho, wakampa maskini na fakir na asir. Asir yule mtu katekwa katika vita, yani sio Muislamu, yani hawachagui. Subhanallah, ona vipi moyo zao hazichagui. Na subhanallah hawataki shukurani, Hawataki mtu aambie asante au jazakallah khair. Innama nut'imukum liwajhi llah, si tunakupeni liwajhi llah bas, kwa sababu ya rabbil alamin. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki ihsani wala hatutaki asante. Kwa nini? Kwa sababu si tunaogopa, inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Yawman abusan qamtarira, abus yani siku hii siku inikunja uso. Hal kuna siku nikunja uso na siku ina furaha? La, kwa sababu ulama wanasema yani hii siku watu wengi watakuwa uso zao zinikunja, waudhu billah, vile wanavyoona ile mambo mengi ya siku ya Kiyama na vipi dunia inavyobadilika na vipi ile siku inakuwa ngumu sana, subhanallah. Kwa hiyo watu wengi watakuwa wanikunja uso wao, subhanallah, kwa yauman abusan qamtarira. Qamtarira yani siku refu, subhanallah. Allah azza wa jal akasema nini? Fawaqahum Allahu sharra dhalika alyawm. Allah azza wa jal kawatoa na kawa wacha mbali kwa shari ya ile siku. Walaqahum nadratan wa surura. Allahu akbar, akawapa furaha, subhanallah. Wajazaohum bima sabaru, kawapa walivyosubiri. Mnaona kule fi surat al-Baqara wasabirina fi lbasa waldhara wa hina albas, wanisubiri katika maradhi na katika umaskini na katika vita. Na Allah azza wa jalla hapa katika surati al-Insan anasema nini? Wajazaohum bima sabaru jannatan wa harira, kawapa janna na harir. Kwa nini harir? Kwa sababu walikuwa wanapata ngumu katika maisha, walikuwa wanasubiri sana. Tayib, kisha tunakuja katika surat al-Infitar, inna al-abrara lafi na'im. Tayib, inna al-abrara lafi na'im, lafi na'im yani na'im inaendelea inaendelea. Tayib, lafi na'im pia yani kuanzia hapa duniani inaanza mpaka inaendelea. Allahu akbar, mwili wangu unasimika, mpaka inaendelea mpaka akhira. Tab, vipi duniani wao wako katika naim? Wanikwambia naim yao iko ndani ya moyo wao, kwa sababu hii naim yao vipi wana kama iko janna ndani ya moyo wao, janna wao karibu na Rabbil Alamin. Janna una utamu, utamu wa ajabu, hamna mtu anauona ndani ya moyo wao, utamu wao karibu na Allah Azza wa Jal kwa kufanya taa. Ndio hivi Ibn Taymiyyah alivyofungwa katika jela, anasema nini wanafanya adui wangu? Mimi janna yangu iko katika moyo wangu, katika kifua changu, moyo wangu. Na anasema pia Ibn Taymiyyah anasema hii dunia kuna janna, yule hajaingia hataingia janna ya akhira. Janna hii nini? Iwe karibu na Rabbil Alamin, uhisi ule utamu kumjua, na uwe karibu na uwe una furaha kila ukiwa naye peke yenu katika sala au katika taa au katika dua au katika taa yoyote, unayo furaha ndani ya moyo wako. Allahu akbar. Tayib, tunakuja katika surat al-Mutaffifin. Wail lilmutaffifin. Wail, wail, a'udhu billah, halak na hasara. Halak yani watapata hasara na wata adhab hiyo lilmutaffifin. Tukisema almutaffifin, daima watu wanakuambia almutaffifin yule mtu anapima, anaongeza katika, ana ghish, anadanganya katika kupima. Lakini katika hii kisha Allah azza wa jal kawasifu hawa adhab yao hawa fujar, kalla inna kitaba alfujari la fi sijin, yani mwisho wao masiri yao dhiki na jela. Kalla, kisha akaja kusema kalla inna kitaba alabrari la fi illiyin. Tayib, almutaffifin pia sio wale kama vile tunavyofikiria, wale watu wanapima tu vitu na wanadanganya, wanaghish katika kuuza na kununua. La, mutaffif yule mtu ukitaka kwake kitu anakutoa roho, na yeye akitaka kwako kitu atakichukua hata mwenyewe hauko radhi. Sasa huyu mtu yani yeye nafsi yake basi katika akhlaq, hana akhlaq, yeye atakusugua roho kwa kitu chako mwenyewe. Wewe unimpa mathalan Deni hatakupa na atakusugua roho na atakufokea na atakulini, na katika haja yake yeye atapia hana akhlaq na wewe. Huyu ndo mutaffif. Mutaffif yani anachukua, anakula haki, anakula haki yako. Lakini mukabili yao katika Surat al-Mutaffifin, kalla inna al-abrara, kalla inna kitaba al-abrari lafi illiyin. Al-abrar, nani hawa al-abrar? Al-abrar hawa amali zao ziko juu, illiyin yani juu, na wanifanya kila amal, wanifanya imani billah na malaika na kitabu na Qurani na mtume, na wakatoa mali, mali wanitoa katika sarra na dharra na jihad, na katika umaskini na ufakiri na jihad, na katika mali wanitoa kama Mungu alivyowaambia, hawajabagua mtu, na wakafanya sala na wakatoa zaka na wakafunga na wakahiji, wanifanya kila kitu sawa sawa. Ndio hivyo walikuwa katika al-abrar. Al-Hasan al-Basri alisema, alivyoulizwa nani al-abrar, akasema al-bar, yule albir, yule mtu bar, yule hamudhi hata sisimizi. Subhanallah, Allahu akbar. Yani yuko mbali na dhulmi ya watu. Allahu akbar. Ndio hivyo Allah azza wa jalla anasema waqulu linnasi husna, mkizungumza waambieni watu maneno mazuri. Subhanallah. Kalla inna kitaba al-abrari lafi illiyin. Illiyin yani wako juu. Wama adraka ma illiyun. Allah azza wa jalla akiapia na akikwambia wama adraka, yani kaadhim ma illiyin. Subhanallah. Allah azza wa jalla kasema kitabun marqum. Marqum yani hii majina yao ishaandikwa, washajulikana, hawaongezeki wala hawapungui, wanajulikana. Nasalullah alazim rabb al-arsh al-azim an yaj'alana wa iyyakum minhum, an yaj'alana min al-abrar wa an yatawaffana ma'a al-abrar ya rabb al-alamin. Subhanallah. Tayib, laysa al-birru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal-maghrib walakinna al-birra man amana billahi wal yawmil akhir. Njoo nini al-iman? Imani ikiwa ndani ya moyo wako utakuwa unayo imani billah azza wa jalla, utampenda, utamtii, utamwogopa, utasikiliza maneno yake, utakuwa karibu na yeye, na utaamin kwa malaika, na utaamin kwa kila kitu Allah kasema. Turudie kumwona Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim naye mtoto mdogo, subhanallah, ghulam, iniwashwa moto kubwa mwezi, wanasema inawashwa moto kwa sababu atupwe katika ule moto. Alivyofungwa kashuka Sayyidina Jibril alayhi salam. Wewe lan ukiwa una dhiki na haja, akaja malaika akasimama karibu yako akakwambia unayo haja, utamwambia aiwa nayo haja hivi hivi hivi. Sayyidina Ibrahim naye mdogo kasema nini? Kasema kwako wewe la, kwa wewe we malaika Allah akakuomba kama mimi na wewe, lakini min Allah naam, kwa Allah yeye ndo atani. Allah azza wa jalla akasema nini? Kulna ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walivyotoka Makka wakaenda katika Ghari Thawr, wakafika pale, anasema hawa makafiri wakiona chini ya miguu yao wakituona. Anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamjibu nini? Thiqa billah azza wa jalla, iman billah. Akamwambia ya ma baluka bithnain, vipi wawili na Allah watatu wao. Allahu akbar. Idh yaqulu li sahibihi la tahzan, usihuzunika. Hii iman billah. Tuje tuone alwafa, albir. Allah azza wa jalla kasema nini? Walmufuna biahdihim idha ahadu, wale wanatimiza ahdi zao. Rasul sallallahu alaihi wasallam katika sulhu Hudaybiyah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliandika muahada na sulhu Hudaybiyah, na katika moja yao mtu yote akislimu katika Makka lazima umrudishe, na ilikuwa ngumu sana kwa Islam. Pale pale akaslimu, akaja Aba Basir. Quraish wakasema mrudishe, mrudishe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaona vibaya, lakini khalas ishaandikwa ahd, akamrudisha. Masahaba walikuwa wanaumia, kwa nini ya Rasulullah tusimrudishe? Mtume akasema la, inshaahidi walmufuna biahdihim idha ahadu. Sayyidina Abu Bakr as-Siddiq radhiallahu anhu alivyofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla hajafariki aliweka jeshi ya Sayyidina Usama anaipeleka Rum. Sasa alivyofariki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Abu Bakr Masahaba wakamwambia kama sasa fitna iniamka, Waarabu wengi wanirudi walikuwa makafiri, usitoe jeshi ukipeleke. Akasema la, si jeshi mtume kaiweka, lazima nipeleke. Walmufuna biahdihim idha ahadu. Masahaba ridwanullahi alaihim walivyo mpa mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawaambia kama msimuulize mtu kitu. Ilikuwa mmoja wao kapanda farasi wake au ngamia wake, ikadondoka fimbo, hata kama mtu anapita amwambie nipe, atashuka yeye ataichukua. Kwa nini? Kwa sababu mpa mkono Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kama hatamuuliza mtu kitu wala hatamuomba mtu kitu. Sayyidina Ali radhiallahu anhu anasema alwafa tawam as-sidq, alwafa na sidq pamoja. Akasema na sijui kitu, alwafa yani kutumiza ahdi, na sioni kitu junna yani kukikinga kama uwe unatimiza ahdi yako na unasema ukweli. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alamatu almunafiqi thalath, munafiq alama zake tatu: akisema anadanganya, na akitoa ahdi hafanyi, na akipewa amana haitimizi. Mungu asitujalie, a'udhu billah min nifaq wa ahli nifaq wal iyadhu billah. Nasalu Allah al-azim rabb al-arsh al-azim an yaj'alana ma'a al-abrar wa an yatawaffana ma'a al-abrar. Insha Allah darsi inakuja tutaona vipi al-abrar, vipi wanakuwa sifa zao na watu hapa duniani, kwa sababu hii dunia tabu kudil na watu. Vipi hawa al-abrar wanakuwa na deal na watu? Tufate nasihi. Allahumma ballighna laylat al-qadr, Allahumma ballighna laylat al-qadr wala tahrimna ajraha wa nuraha wa thawabaha wa barakataha wa hudaha, waj'alna mimman sama wa qama wa qama ramadana imanan wa ihtisaba faghafarta lahu wa rahimtahu wa a'taqtahu. Allahumma ij'alna min al-muttaqin, Allahumma ij'alna min al-muhsinin, Allahumma ij'alna min al-abrar wa tawaffana ma'a al-abrar. Wa salli Allahumma wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.